Waliosema mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile hawakukosea. Kiuhalisia, moja kati ya vitu ambavyo vinatuendesha vijana kwa kiwango kikubwa sana katika ulimwengu wa sasa ni mapenzi. Sema umahili na utoshelevu ama ukomavu wa akili ya mtu unakuja kutafsiriwa kutokana na maamuzi ambayo unayafanya, maamuzi unayoyachukua na namna ambavyo una act ukiwa ndani ya mahusiano husika. Kuna watu ambao wanakuwa ni wehu kabisa pindi wanapokuwa katika mahusiano mapya, lakini kuna wengine wanakuwa na nguvu zaidi ya kuhifadhi, kutunza na kuficha hisia zao hata kama ziko wazi juu ya watu wengine. Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekuwa na changamoto kubwa sana katika siku za hivi karibuni ni watu kudate katika umri ambao wametofautiana kwa kiwango kikubwa sana. Na hii imekuwa ni kama kawaida hivi kwa asilimia kubwa ya watoto wa kike ama wanawake wengi kutembea na vijana wadogo ambao wanawazidi umri, lakini pia vijana pia siku hizi ni kama uvivu wa kufanya kazi, wanajirahisisha kutafuta watu wazima ambao kwa namna moja ama nyingine wanahisi anaweza akatimiza mahitaji yao, akajikimu, lakini pia akatumia nguvu kidogo sana alafu akapata fedha. Kiuhalisia tunaenda kinyume na jinsia, lakini pia kinyume na umri ambao sisi wenyewe tunautarajia. Hili janga lilimkumba Ibraah hivi karibuni. Wengi tunafahamu ni kwa namna gani Miriam Odemba amekuwa akimlilia Ibraah na akiweka wazi mahusiano yao. Ibraah amekuwa akificha kama ni kama dadangu na mheshimu na stuff kama hizo. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri tukaja kuwaona pamoja tena akipokelewa airport Miriam Odemba. Kesho yake akaanika yale aliyotokea chumbani. Kwa hapa tukajua wow, dada na kaka tena wanafanya haya chumbani. Na anamsifia kabisa kwamba ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa very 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 productive, lakini pia akiwa anamsifia kwamba ni kijana ambaye ana zile ambazo wengi wanazikosa kwa sasa. Nadhani nikizungumza hivyo nakuwa unaamini. Alisema ni mwanaume aliyekamilika katika kitanda, hakuna sifa ambayo aliibakiza Miriam Odemba kumsifia Ibraah. Siku zikaenda, wanasema siku zote bana hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Sasa ghafla Miriam Odemba tena akaja akafunguka mengine mazito akimvaa bosi wa Ibraah. Hiyo iko wazi, tumeizungumzia sana sana, sina haja hata kurejea baadhi ya maneno aliyozungumza, lakini huku akisisitiza kabisa kwamba anaweza akaishi na Ibraah nje ya Konde Gang na akashaini vizuri kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ni superstar for 22 years now, kwamba hawezi akasumbuliwa na jambo lolote lile, wala hawezi akakubali Ibraah akapotea hivi karibuni. Lakini bado akaendelea kumvimbisha kichwa Chinga Boy kwamba wewe una nyota kali sana, na ndio maana wakati mwingine bosi wako anakuonea wivu, na ndio maana wakati mwingine bosi wako hataki utoke, na ndio maana bosi wako anaingilia hata mambo yako binafsi, eti kisa tu kuzungumzia ama kugusia swala la DNA ya mtoto ambaye Ibraah alikuwa anamkataa kwamba sio mwanae, lakini yeye akahisi kama bosi anaingilia uhuru wa kijana wake ama anaingilia uhuru wa Ibraah na kumvaga kama alivyomvaga Harmonize na maneno mengi sana. Sasa kukawa na tetesi kwamba Ibraah anaweza akaondoka Konde Gang na kumfuata Miriam Odemba, kaamua kwenda Paris. Sasa ukweli wote bana uko hapa ni kwamba Ibraah naye katoa tamko lake leo, jambo ambalo wengi wamempongeza kwa busara aliyoitumia na wengi wameonyesha kwamba kweli kumbe ni Konde Gang die fan, kwa sababu kiuhalisia moja kama ya vitu ambavyo wote walikuwa na vichukia ama wengi hawakuvitarajia ni kumuona Ibraah akiondoka Konde Music Worldwide eti tu kisa Miriam Odemba akazungumza, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni si chochote si lolote kwa Konde Music Worldwide, wala sidhani kama anajua machungu, anajua ugumu ambao Konde Music Worldwide wanakuwa wakiupitia mpaka pale walipo sasa. Sasa Ibraah mara baada ya kuzungumza hayo na kuweka Insta story pia akijaribu kuwajulisha mashabiki zake kwamba bado yupo sana Konde Gang na yeye bado ni moja kati ya wanafamilia wa Konde Gang, haendi kokote na wanaosubiri aondoke watasubiri sana na stuff kama hizo. Sasa Miriam Odemba bana akaja akarudisha jibu, ni kama amesha panic, kachanganyikiwa, haamini kama tayari Ibraah kampiga chini. Akasema moyo wangu uko mbali na wewe, mapenzi hayalazimishwi, ukitaka utarudi tu na kuombea mafanikio mema, nenda salama, usirudi, sikutaki tena. You see? So hii ni kama moja kwa moja amekuja kumwambia Ibraah sasa kwamba kwa sababu amegoma ama hajaonyesha utayari wa kuachana na bosi wake ambaye ni kama kaka yake Harmonize. By the way, ukiangalia historia ya Ibraah alikotoka, yeye mwenyewe anazungumza, anasema mimi ni kijana kutoka mtaani, mimi ni kijana kutoka kitaa ambacho watu wanapoteza matumaini wakati mwingine. Harmonize kaniokota na akatambua kipaji changu, kwa siwezi nikaondoka Hivi hivi kirahisi, na siwezi kuondoka kwa maneno madogo kama haya, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi, lakini tulizivuka pamoja mpaka leo hii. Kuwa mzawa wa kwanza wa Konde ni jambo ambalo najivunia, na pia naweza nikawa ni miongoni mwa wazawa wa kwanza nchini Tanzania kuachia album nikiwa chini ya hii record label ya Konde Music Worldwide, kitu ambacho yes it's true, yeye ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuwa signed under Konde Music Worldwide. Baadaye akaja Angela, lakini pia wakaja na wengine ambao mpaka saizi wapo. So moja kati ya vitu ambavyo wengi wanaweza kuzungumza ama ukivitaja moja kwa moja tafsiri halisi ya Konde Music Worldwide inakuja ni pale tutakapomtaja Ibraah ambaye ni Chinga Boy. So kaonyesha msimamo wake, hawezi kuondoka kirahisi, na Miriam Odemba ni kama tayari mawasiliano si mazuri tena. Kwa kitu ambacho anajipongeza saizi ni kutukana wale wote ambao wamekuwa wakimsema, kwa sababu wameshambuliwa sana katika mitandao ya kijamii na Konde Music Worldwide, Konde Gang, watu wamemtukana vibaya mno, yani kiasi kwamba matusi mengine siwezi hata kukwambia hapa, ila wamemtukana sana. Kila akiposti saizi anachezea matusi ya kutosha kupitia Instagram yake, lakini pia kupitia Konde Music Worldwide, mpaka akaja akaandika kwamba akawaita wavuta bangi kwamba bangi zimewapanda kichwani na sasa mnakuja kwenye my page kutukana machizi nyie, mnikome, muwe panya au tembo au simba, siwaogopi mbwa nyie. So bado inaonyesha kabisa mwanadada Miriam Odemba amehamaki, lakini amepanic sana na hakuna ushirikiano wowote ambao unatoka kutoka Konde Music Worldwide. Itegemea labda Ibraah atakuwa upande wake, lakini ndo hivyo, Ibraah naye akaona bana we, mimi saizi nakaribia kuachia album afu niondoke Konde Music Worldwide hivi hivi kirahisi, umenikosa mama. Yes, na kizuri ambacho kitambeba Ibraah milele, hajawahi kuthibitisha popote kwamba ana date na Miriam Odemba. Yeye tu ndo amekuwa akizungumza mara kwa mara, ameendelea kujipromo na saizi anasema siwapi promo, imewauma Tanzania nzima ni Miriam Odemba tu. Nani amekwambia Tanzania nzima inamzungumzia Miriam Odemba? Ni kitu ambacho wanakipinga kwa kasi kubwa sana, kwa juhudi kubwa sana wafuasi wote wa Konde Music Worldwide kwamba haiwezekani yeye ndiye awe anazungumziwa. Lakini congratulations kwa Ibraah kuonyesha busara, lakini pia ukarimu, lakini upole. Na katika kipindi ambacho of course kilikuwa ni kigumu, ni pale ambapo bosi wako anasemwa vibaya na mtu ambaye anamsema vibaya ni mtu ambaye unahusishwa naye kwenye mahusiano, alafu kwa vyovyote anahisi anaweza kawa na hisia kwamba bosi anaweza kahisi kwamba dogo inawezekana kawa snitch, labda ndo napeleka maneno huko na stuff kama hizi, anahitaji msaada, anahitaji vitu gani, labda analialia huko na vitu kama hivyo. So sidhani kama ingekuwa katika mazingira mazuri sana kwa upande wa Ibraah, na kama ameamua kulimaliza kimya kimya, kaachana na mwanamama ambaye saizi ana panic na kutukana matusi, mimi nadhani inaweza kuwa ni jambo jema sana kwa upande wake. So endelea na muziki Ibraah, muda bado unao, lakini pia bado wa Tanzania na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla bado wanakutegemea na wanapenda muziki wako. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, then twende sambamba kwa comment zako. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, tufollow nasi tutafollow back. Ciao.